Unaambiwa katika Mungu kila kitu ni bure, lakini katika mambo ya mataifa kila kitu unanunua. Kristo, katika furaha ya Ukristo niliyokuwa nayo mimi, hususan ukiniona katika hali yangu sasa niko na kitambi kidogo, lakini nilipokuwa katika wokovu hali ilikuwa ni shida.
Wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Lakini nilipokuwa katika wokovu hali ilikuwa ni shida. Unaona, ilikuwa ni shida mpaka ile faraja ya kukaa kutulia ilikuwa ni mawazo kila wakati. Unaona, ilikuwa ni shida mpaka ile faraja ya kukaa kutulia ilikuwa ni mawazo kila wakati.
Asante sana mtazamaji wetu, na bado tuko hapa kanisa la Power in the Word Christian Church, na niko hapa na kijana wangu na mzee wangu hapa kando yangu, Mzee Boniface Mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
John Harrison, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nina swali ningependa sana kuwauliza. Wewe kama Boniface Mambo, uliokoka lini?
Mimi nimeokoka 2011.
Na maisha yako katika uokovu kama kijana kabla hujaoa ulikuwa unaionaje? Kwa sababu kuna kijana pale nje alikuja kanisani akaokoka na baadaye hakuwahi rudi kanisani, aliondoka. Kwa nini wewe tangu uokoke umestick to Power in the Word Christian Church, hujawahi ondoka?
Maisha ya wokovu inategemea kama vijana na inategemea na uamuzi wa mtu na ile kufata masharti katika kanisa ama Biblia ndio kidogo inakuwa changamoto kwa vijana. So inategemea na wokovu wa mtu na uaminifu wa mtu na uvumilivu. Vijana wengi sasa hawataki kuvumilia katika wokovu. Wanataka kutoa mambo ya mataifa walete kanisani. Hawataki kutoka mambo ya kanisani wapeleke kwa mataifa. So unakuta mtu anaokoka leo, anavumilia kesho, anakuta huku vitu vinafanyika si tofauti na vile vinafanyika kule nje. So kuvumilia katika kanisa inahitaji Mungu na uamuzi wa mtu. Na kuokoka si kulazimishwa. Kuokoka ni kutoka kwa hiari ya mtu. So kama mambo ya dunia haijashinda mtu, labda mtu alilazimishwa akaambiwa wewe okoka kutoka hivi, hakuwamaanisha kutoka kwa moyo. So kimaanisha na mambo ya dunia kikushinda, kwa kweli wokovu huwezi kukushinda, utakuwa umevumilia. Kuna mambo mengi katika wokovu watu wanashindwa nayo. Kama unajua ukiokoka unabidi uache mambo ya dunia madogo madogo. Huku katika wokovu tunasema kwa mfano kama ulikuwa unavaa mwarisho kule nje, huku kwa wokovu hakuna. So unavaa suruali vizuri. Kama kule kwa mataifa ulikuwa unavaa miniskirt, huku hakuna kuvaa miniskirt. Kwa wokovu tunasema hakuna boyfriend na girlfriend huku kwa wokovu. Kule nje iko watu wanaruhusiwa. Na si makanisa yote anakataa hayo. So unakuta katika wokovu leo sawa watu wanashindwa sana kuvumilia hayo mambo. Ndio unakuta mtu anaokoka leo, yale mambo huko yanamshinda, inabidi atoke aende. Lakini napenda kusema kwa kuwa ukiamua mwenyewe mambo ya dunia ikikushinda, ukiamua kwa hiari, unamaanisha kuokoka, wokovu huwezi kukushinda. Lazima utavumilia tu mpaka mwisho.
Asante sana mtazamaji wetu, na bado tuko hapa kanisa la Power in the Word Christian Church, na niko hapa na kijana wangu na mzee wangu hapa kando yangu, Mzee Boniface Mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
John Harrison, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nina swali ningependa sana kuwauliza. Wewe kama Boniface Mambo, uliokoka lini?
Mimi nimeokoka 2011.
Na maisha yako katika uokovu kama kijana kabla hujaoa ulikuwa unaionaje? Kwa sababu kuna kijana pale nje alikuja kanisani akaokoka na baadaye hakuwahi rudi kanisani, aliondoka. Kwa nini wewe tangu uokoke umestick to Power in the Word Christian Church, hujawahi ondoka?
Maisha ya wokovu inategemea kama vijana na inategemea na uamuzi wa mtu na ile kufata masharti katika kanisa ama Biblia ndio kidogo inakuwa changamoto kwa vijana. So inategemea na wokovu wa mtu na uaminifu wa mtu na uvumilivu. Vijana wengi sasa hawataki kuvumilia katika wokovu. Wanataka kutoa mambo ya mataifa walete kanisani. Hawataki kutoka mambo ya kanisani wapeleke kwa mataifa. So unakuta mtu anaokoka leo, anavumilia kesho, anakuta huku vitu vinafanyika si tofauti na vile vinafanyika kule nje. So kuvumilia katika kanisa inahitaji Mungu na uamuzi wa mtu. Na kuokoka si kulazimishwa. Kuokoka ni kutoka kwa hiari ya mtu. So kama mambo ya dunia haijashinda mtu, labda mtu alilazimishwa akaambiwa wewe okoka kutoka hivi, hakuwamaanisha kutoka kwa moyo. So kimaanisha na mambo ya dunia kikushinda, Kwa kweli wokovu huwezi kukushinda, utakuwa umevumilia. Kuna mambo mengi katika wokovu watu wanashindwa nayo. Kama unajua ukiokoka unabidi uache mambo ya dunia madogo madogo. Huku katika wokovu tunasema kwa mfano kama ulikuwa unavaa mwarisho kule nje, huku kwa wokovu hakuna. So unavaa suruali vizuri. Kama kule kwa mataifa ulikuwa unavaa miniskirt, huku hakuna kuvaa miniskirt. Kwa wokovu tunasema hakuna boyfriend na girlfriend huku kwa wokovu. Kule nje iko watu wanaruhusiwa. Na si makanisa yote anakataa hayo. So unakuta katika wokovu leo sawa watu wanashindwa sana kuvumilia hayo mambo. Ndio unakuta mtu anaokoka leo, yale mambo huko yanamshinda, inabidi atoke aende. Lakini napenda kusema kwa kuwa ukiamua mwenyewe mambo ya dunia ikikushinda, ukiamua kwa hiari, umeamnisha kuokoka, wokovu huwezi kukushinda. Lazima utavumilia tu mpaka mwisho.
Yaeleze kijana mwenye yuko pale nje hii mwarisho ni nini, aijue vizuri.
Mwarisho ni kuvaa swari nusu kabla ifike huku juu ya makalio. Yaani swari iko nusu kabisa, yani unavaa swari inafika hapa, hii ya ndani inaonekana, yani inafunga hapa. So unakuta hii kama inalealea mtu kama amejikunyia hajajikunia to inakuwa inateremka huku chini. So ndio inaitwa mwarisho. So huwezi vaa swari kafika kwa kiuno kama hii ya kwangu. Nakuta kijana anavaa hapa wanaita swaga. Swaga yani mtu anataka kutembea kama anatembea hivi swari inaanguka na kama amejaria. So hiyo ndio inaitwa mwarisho kulingana sisi venye tulikuwa tunaita kule. Lakini unajua sasa kipindi cha digital sijui sasa wanahitaji, lakini sisi tulikuwa tunaita mwarisho namna hiyo. So vijana wengi wanapenda hizo na kuweka vitambara huku, yani mtu kufanya majoyo katika wokovu, na hiyo haitakani. Nataka na tuwe nadhifu, uoneshe wokovu ni kuwa tofauti na wale wa mataifa. Ndio.
Kwanza kabisa nitasema ya kwamba katika wokovu kunayo furaha tele. Mimi niseme nilipokuwa katika mataifa kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa siwezi kuexperience, like sikuwa na faraja na sikuwa na furaha. Lakini nilipoingia katika wokovu nimepata maisha yangu yamekuwa nywee. Maana unajua unapokuwa na Yesu kila kitu kwako kiko mambo shwari. Ndiposa ninaposema kwamba kama kuna kijana yoyote ambaye aliingia katika wokovu na akatoka ameenda katika dunia, unaambiwa katika Mungu kila kitu ni bure, lakini katika mambo ya mataifa kila kitu unanunua. Unaenda kwa starehe unanunua kila kitu, lakini unapokuja kanisani vitu vyote unavyofanya unafanya katika ubure. Sasa katika huu bure. Sasa katika huu Kristo, katika hii furaha ya Ukristo niliyokuwa nayo, mimi hususan ukiniona katika hali yangu sasa nilikuwa na kitambi kidogo, lakini nilipokuwa katika wokovu hali ilikuwa ni shida. Unaona, ilikuwa ni shida mpaka ile faraja ya kukaa kutulia ilikuwa ni mawazo kila wakati. Uko stress free. Hata kamwili kenyewe kanakuja polepole, kamwili kenyewe kanakuja, hata mzee wangu hapo unamuona pia kitambi pia kanatoka polepole. Sasa vijana wenzangu, mimi ningewashauri tu sana kwamba turudi katika Kristo, maana katika Kristo kunayo furaha. Unapokuwa katika Kristo unajua kila kitu. Wakati mwingine unapata time ya kuja kucheza muziki wa Yesu, unapata time ya kulisoma neno, hauna zile fikra za kufanya mambo ya dunia. Kama juzi tu tumesikia vijana fulani mahali fulani wameuawa kwa sababu walikuwa wamebaka mwanamke. Lakini unapokuwa katika hii njia ya Ukristo unafundishwa kwamba hii kitu fulani haifai, but unapokuwa katika dunia hakuna mtu wa kukuelimisha. At least hapa tuko na baba yetu Bishop Samuel Ngoyi ambaye kila wakati anatuelimisha. Ndiposa mpaka tuko na hii semina ambayo tuko nayo ya vijana.
Asante sana. Ninapomalizia na mzee wangu hapa, mambo, uko na YouTube channel ama?
YouTube channel niko nayo, ukitaka kunipata nenda pale andika Mtoto wa Nabii Mambo, utanipata pale. Na pia ukitaka kunipata sana tu wewe tembea kanisa la Power in the Word Christian Church, utanipata hapo live, tutakuwa hapo na mimi napatikana hapo 24 hours, na Mungu ni mwema. Na wokovu unataka uvumilivu sana, na vijana wanaonisikiliza pale na wanaonitazama pia, ningependa sana wa vijana tu uvumilivu katika wokovu. Na wokovu ndio inavumilia, inaleta maisha mazuri, na kule nje hakuna maisha mazuri. Maisha mazuri ni kwa Yesu, na Yesu ndiye akakufa msalabani ili sisi tuokoke. Na wokovu ni bure na una raha. Kwa hivyo mnavyonitazama, Mungu awabariki na tuvumilie mpaka mwisho, na mtaona matunda ya Bwana katika maisha haya. Mbarikiwe sana.
Ni aje mapagans, Bwana asifiwe wa Kristo. Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Leo hii tumekuja katika Power in the Word Ministry na tumekuwa tukifuatilia ishu kadha wa kadha, ishu ndogo ambayo inatatiza sana mayouth. Kuna mayouth wanakam, kuna mayouth ambao wako huku nje, wengine wamekuwa makanisani, wengine hawajaenda church lakini wanataka kwenda church.
Na wanatatizika sana. Unapata youth alikuwa church last year, unapata youth hayuko church this year, unapata youth anataka kuingia church lakini ana maswali mengi sana kuhusu church. Manake unapata anapatana na wengine ambao walikuwa church wanamwambia, oh, church ukienda kuko hivi na hivi, church ukienda, oh, unajua mtu anakuja church lakini anakuja na lengo ambao kila mtu anakuja na malengo tofauti katika kanisani. Kuna mwingine anakuja apate uponyaji, kuna mwingine anakuja hapo apate baraka. Kama saizi life imekuwa noma sana huku nje, life imekuwa noma sana huku nje. Wase wengi wanakuja church wapate hiyo breakthrough, lakini msee akifika church apate hakuna ile breakthrough, anapata pia church kila mtu ana fight, msee anatoroka church anaenda kutafuta breakthrough mahali pengine. Sasa leo hii tuko hapa tunataka tuongee na Bishop Samuel Ngoi. Tutakuwa na binti yetu ambao anaitwa Zante. Zante atakuwa na mwoji Bishop Ngoi atakuwa anatuelezea.